Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea na juhudi zake za kutafuta fedha kwa ajili ya kuwaletea Watanzania huduma za kiuchumi na kijamii pamoja na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Hadi Disemba 2024, serikali ilikuwa imepokea shilingi bilioni 460 kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB na shilingi bilioni 130 kutoka Shirika la Fedha la Kimataifa IMF ambazo hazikuwa sehemu ya bajeti iliyokuwa imeidhinishwa na bunge lako tukufu. Fedha za African Development Bank zilikuwa zimetengwa katika bajeti ya mwaka 2023-2024 zikachelewa kupatikana kwa wakati, hivyo zikaingia mfuko mkuu wa serikali mwaka 2024-2025. Katika nusu ya pili ya mwaka 2024-2025, serikali inatarajia kupokea zaidi ya shilingi bilioni 356 kutoka IMF ambazo nazo ni sehemu ya bajeti, ambazo nazo sio sehemu ya bajeti iliyoidhinishwa na bunge lako tukufu. Fedha hizi kutoka IMF zinajumuishwa kwenye bajeti ya mwaka 2024 kwa kuwa majadiliano yake yalikamilika katika kipindi ambacho mapendekezo ya bajeti yalikwisha kukamilika, hivyo hazikujumuishwa kwenye bajeti ya 2024-2025. Hivyo basi kwa mwaka 2024-2025 serikali ilipata ziada ya jumla ya shilingi bilioni 945.7 ambazo sio sehemu ya bajeti iliyoidhinishwa na bunge lako tukufu. Kwa kuwa fedha hizo hazikuwa sehemu ya bajeti iliyoidhinishwa na bunge lako tukufu katika mwaka 2024-2025 na kwa kuzingatia matakwa ya ibara ya 137 kipengele kidogo cha pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 43 cha Sheria ya Bajeti sura namba 439, serikali inawajibika kuwasilisha bungeni mapendekezo ya kuomba ridhaa ya bunge ya nyongeza ya bajeti. Na kufuatia hali hiyo, inapendekezwa kuongezwa bajeti ya serikali ya mwaka 2024-2025 kwa kiasi cha shilingi bilioni 945.7 hadi shilingi bilioni 50,291.4 kutoka shilingi bilioni 49,345.7 iliyokuwa imeidhinishwa na bunge lako tukufu. Fedha ya nyongeza ya bajeti ya kiasi cha shilingi bilioni 945.7 zimeelekezwa kutekeleza shughuli mbalimbali ikiwepo sekta ya elimu na afya, taasisi ya utalii na utekelezaji wa programu mbalimbali za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kama tulivyoonesha kwenye jedwali namba 1. Mgawanyo huu umezingatia maono ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuwa na nguvu kazi yenye ujuzi kwa kuhakikisha utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu ya amali na vitendo. Pia fedha hizi zitaendelea kuhakikisha kuwa utoaji wa upatikanaji wa huduma za afya kwa jamii ni endelevu, na vile vile mgawanyo wa fedha hizo umezingatia mapendekezo ya sekta tajwa na makubaliano ya serikali pamoja na washirika wetu wa maendeleo. Fungu 21 hazina napendekeza kupeleka shilingi bilioni 325 ambazo zimetengwa kwa ajili ya matumizi ya kitaifa. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia shilingi bilioni 135.4 ambazo zimetengwa kwa ajili ya kugharamia mahitaji ya mitaala mipya ya sekta ya elimu ikiwemo ujenzi wa shule za sekondari za amali, upatikanaji wa vifaa vya walimu, vifaa pamoja na walimu. Aidha, fedha hizo zitagharamia ukamilishwaji wa ujenzi wa vyuo vya VETA, ujenzi wa maktaba ya chuo kishiriki cha elimu Mkwawa MUSE, ujenzi wa miundombinu ya chuo cha Nelson Mandela Arusha, ujenzi wa jengo la taasisi ya elimu ya watu wazima mkoani Mwanza na ujenzi wa jengo la maktaba Mwanza. Kwa upande wa afya, shilingi bilioni 53.7 zimetengwa kwa ajili ya kugharamia ununuzi wa dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Upande wa fungu 56, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, shilingi bilioni 173.7 zimetengwa kwa ajili ya kugharamia miundombinu ya sekta ya afya, elimu pamoja na kuiwezesha TARURA kukarabati miundombinu ya barabara pamoja na madaraja ambayo yaliathiriwa na mvua za masika ili kuweza kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa upande wa maliasili na utalii, shilingi bilioni 260.7 zimetengwa kwa ajili ya kugharamia uendeshaji, ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya barabara katika hifadhi na taasisi za utalii, mamlaka za hifadhi ya Ngorongoro pamoja na mamlaka ya hifadhi ya taifa yani TANAPA. Katika kuhitimisha, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa fedha hizo hazikuwa sehemu ya bajeti ya mwaka 2024-2025 iliyoidhinishwa na bunge lako tukufu, Nawasilisha hoja hii mbele ya bunge lako tukufu ili iweze kuridhiwa mapendekezo ya serikali ya kuongeza mfumo na ukomo wa bajeti kama ilivyoainishwa katika jedwali namba 2. Aidha, mapendekezo haya yanalenga kutimiza matakwa ya ibara ya 137 kifungu kidogo cha pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 43 cha Sheria ya Bajeti sura namba 439. Mheshimiwa Naibu Spika,